Yes bwana, kuna msemo mmoja unasema bando la kwangu halafu nipangie cha kuposti. Right? Yes, 30 mwezi wa 3 2019, kwa mara nyingine tena tunakutana ndani ya channel yako pendwa kabisa. Yes, lengo letu lile kuhakikisha kwamba tunakuupdate tukupe stori zote kali ambazo zina band na kutrend kwenye social networks ziwe ndani na nje mipaka ya Tanzania. Sisi tunakwenda kusogezea tu mahala popote ambapo wewe unapatikana. Yes, unakifungulia kwa mara ya kwanza alafu bado hujawa miongoni kati ya watu ambao tumeshabonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe. Yes, bwana, fanya kulibonyeza then natokea alama ya kengele nao pia unaibonyeza. Kufanya hivyo sasa ta notification kwa kila update ambayo inatokea ndani ya Bongo Tanzania na nje mipaka ya Tanzania plus 254 na kwingineko kwingi unakuwa unazipata kwa muda mwafaka kabisa popote pale ambapo wewe ulipo. Vile vile ruksa kushare kwa ndugu jamaa na marafiki ambao unawishi na wao pia wewe ni miongoni kati ya watu ambao wao wanapata habari zetu tofauti tofauti tu ambazo sisi na unaziweka ndani ya channel yako pendwa. Mwambie bonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe bila kusahau kubonyeza alama ya kengele ambayo itatokea. Right, bando la kwako alafu mtu akupangie cha kupost. Utanielewa tu kitu gani ambacho nakimaanisha kuzungumza hiki kitu ambacho nakizungumza. By the way, tunamfahamu kwa uzuri kabisa Madam Wema Sepetu Sepenga. Moja kati ya wanadada wazuri, warembo, wajasiriamali, mwanadada ambaye anafanya vizuri sana katika tadisia ya filamu za kibongo bongo. Right, kama ni mfuatiliaji mzuri kabisa wa filamu za kibongo bongo utaamini kile kitu ambacho nakizungumza. Lakini pia ukiachilia tu mbali la msakata ambalo alitokea juzi kati hapa la Wema Sepetu kukosa tuzo na tuzo hizo zikaenda kwa wale watoto Kamwene. Yes, right, tuachane nazo. Nimejaribu tu kuwaza pale ambapo nimetaja jina la Wema Sepetu na kuzikumbushia zile tuzo. Sasa Wema Sepetu, by the way, right now Wema Sepetu amebadilika muonekano wake, the way ambavyo tulikuwa tumemzoea, unajua zile yes, mwili wake umeshakuwa modo sahi. Kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa Wema Sepetu utaanza kumkumbuka Wema wa mwaka 2006 pale ambapo alikuwa anagombea mashindano ya Umisi. Right now Wema Sepetu mwili wake si mwili wa mwaka 2018, 2017, 2016. Right now Wema Sepetu 2019 ni Wema wa tofauti tofauti na vile ambavyo sisi tulikuwa tumemzoea. Ukianzia tu kwenye umbo sasa hivi kashakuwa modo, lakini pia ukienda kwenye kichwa chake bwana sasa hii kichwani haweki minywele nywele kama minywele ambayo tulikuwa tumeshamzoea Wema Sepetu. By the way, kwenye mitandao ya kijamii imekuwa ikizungumzwa mengi sana kuhusiana na kitu ambacho Wema Sepetu amekuwa akifanya. Wengi wao wamekuwa wakimshauri Wema Sepetu aweke nywele, sio afanye hivi na hivi. Sasa Wema Sepetu ameamua kuwavulia uvivu kabisa kupitia page yake ya Instagram pale ambapo ameposti picha moja hivi yuko na babu mmoja hivi, and then akaisindikiza na maneno ambayo nataka nikusomee tu maneno ambayo Wema Sepetu ameamua kuyathihirisha chini ya hiyo post ambayo aliamua kuipost. Kwa wale vishakunavu ambao pia wamekuwa wakiamua kumpangia cha kufanya, wakati ukiangalia pesa za kwake alafu umpangia aweke venye ambavyo wao unataka. Right? Wema Sepetu ametiririsha hivi. Yes bwana, Wema Sepetu alianza kwa msisitizo kabisa, akaandika taarifa kwa umma. Taarifa kwa nini? Taarifa kwa umma. Yes, akasema hivi kama hamuwezi kunizoea na nywele, hamuwezi kunizoea tena jamani. Yes, kama kuna watu walikuwa wameshamzoea kumuona Wema Sepetu akiwa na mawigi mawigi kichwani, nywele mitindo tofauti tofauti kwenye kichwa chake, akasema kwamba kama mmemzoea hivyo hamwezi kumzoea tena. Unajua zile. Yes, akasema kwamba kichwa ni cha kwake, yani kichwa kile ni cha kwake na sio cha kwako wewe. Yes, sasa mwili ni wa kwake na sio mwili wa kwako. Right? Wema Sepetu huyo akasema hivi, msinipangie, yani msimpangie venye ninyi ambavyo mnataka awe. Yes, toka mwaka 2006 akakumbushia sasa mwaka 2006 by the way Wema Sepetu alikuwaga ni modo. Alishawahi kushiriki mashindano ya Miss Tanzania by the way. Kama unafuatilia utakuwa unaelewa na unaamini kile kitu ambacho nakizungumza. Akasema kwamba nimeshawahi kuweka nywele za aina zote, yani nywele ambazo unazizungumzia na unawishi Wema Sepetu aziweke hizo nywele, yeye ameshaziweka kitambo sana tokea mwaka 2006 na leo ni 2019. Can you guess miaka mingapi saa hii mpaka tokea mwaka 2006 na sasa hivi 2019? Right, Wema Sepetu akaendelea akasema hivi, sitaki tena nywele, yani hataki kuweka nywele.
Mwache na nywele zake hizo hizo original, hataki kuweka nywele za aina yoyote. Kwanza siku hizi anaongea sasa Wema Sepetu hivyo, kwanza siku hizi na hivi nimepungua, Wema Sepetu bwana amepungua, ni modo, ana balance vizuri sana. Yes, ukiachilia tu ule ubonge wake, unene wake ule, kwa sababu hata yule mtu ambaye anakuwa naye kwenye mahusiano ikitokea tu ya kumnyanyua inakuwa ni ngumu sana, lakini sasa hivi kashakuwa modo nini, hata kumnyanyua unakuwa unapata aweni fulani hivi, right? Akasema na hivi sasa nimepungua, sipendi minywele nywele, jamani, sipendi minywele nywele. Yes, akaendelea akasema hivi, niacheni nipumue. Yes, kwa sababu waja wamekuwa wakizungumza mengi sana kutokana na muonekano wa Wema Sepetu. So Madam Wema Sepetu amesema mwache apumzike. Yes bwana, Wema Sepetu akaluka nafasi hivi kidogo and then akaja akamalizia kwa kuandika hivi, that is my favorite uncle, right? Yes, mjomba Ngedele huyo, yeye ndo alikuja kumalizia kiivo. Najua tayari kuna vishakunako lishaanza kuhisi vitu ambavyo wao wanahisi kwa sababu vichwa vyao vinakuwaga vimejaa madudududu. Najiwazia tu. Yes, Wema Sepetu, Wema Sepenga kama amemaliza hivyo. Yes, mimi nataka nipitie moja kati ya komenti za wananzengo. Nione wananzengo wao wamekomenti vitu gani, right? Yes bana, wananzengo. Yes, mwananzengo wa kwanza kabisa nimekutana naye hapa. By the way ni Jokate Mwegelo. By the way huyu ni mkuu wa wilaya ya Kisarawe. Right? Yeye alikuja akakomenti akasema hivi, but why? Akamtagi Wema Sepetu. Anyway, Esma Platnumz, dadake na Diamond Platnumz, huyu alikuja kukomenti akasema hivi, zinakupendeza sana. Right, anaitwa original underscore Bakedimpozi. Alikuja comment akasema hivi, eti madam, kile kipindi chako cha Wasafi TV kinaanza kuruka lini? Anyway, bana anaitwa Sudi Brown, Sudi Umbea huyu by the way alikuwa oho, alikomenti hivyo tu. Yes, bana anaitwa Elizabeth Michael official underscore new alikuja comment akasema sawa love. Anyway, anaitwa atumia jina la Wema Sepetu Saul, naye anaitwa Wema Sepetu underscore new. Alikuja kuweka emoji za moto moto, mwananzengo naye huyu. Anyway, mwananzengo mwingine anaitwa Ngosha underscore icon. Alikuja comment akasema hivi, aliyekuwa ameanza kuandika rest in peace, Mungu anamuona. Ai, anaitwa Ana underscore fashion underscore store underscore Mwanza aliandika hivi, nilishaanza kuandika rest in peace. Mungu, rest in peace Mungu, baada ya kusoma caption kumbe unaongelea kichwa chako. Yes, anaitwa Umbea underscore Dele alikuja kukomenti, bibi wangu utabaki kuwa juu, utabaki kileleni. Kwa hiyo huyo wa pembeni yako ndo shemela wetu. Usiku mwema bosi wangu. Da, kweli watu vichwa vigumu, shaambiwa mko wake huyo. Anyway, anaitwa Diamond Platnumz, sio anatumia jina la Diamond Platnumz. Sasa hivi wigi zimepanda bei, akaweka emoji fulani hivi za kucheka cheka, right? Yes bana, wacha nikusomee komenti ya mwisho. Komenti ni nyingi nyingi kweli. Oi, anaitwa Wawato akamtag Wema Sepetu and then akaandika hivi, yani alaumiwe sana aliyekupeleka saluni ya kukunyoa kwa mara ya kwanza hadi uvuliwe na hiyo style. Oh, hii taarifa kwa umma inauma kama nyoka, ila hii style mi nimeielewa. Yes, hizo ni baadhi tu ya komenti za wananzengo venye wao ambao wameamua kukomenti, lakini pia komenti ni nyingi nyingi. Yes, hata maoni yako pia yatakuwa ya muhimu kwa kitu ambacho Wema Sepetu ameamua kuja nacho. Hiyo ni staili yake na ameamua kufanyia hivyo, pesa za kwake, mwili wa kwake, so msipangie cha kufanya. Oh, let me sign out next time. Bye bye.